Kiburudani kibongobongo kumetokea matukio mengi sana weekend iliyopita na mengine umeyashuhudia, lakini mengine pia unapaswa kuyafahamu kiundani zaidi. Diamond Platnumz amekuwa ni mwenye furaha sana mara baada ya dadake mwingine kuweza kuolewa. Unafahamu Esma ameenda kwenye familia ya Wasizwa na kumefanyika jeuri fulani vya pesa na kutunishiana misuli kifuedha fedha baina ya Wasizwa na Diamond Platnumz, toto la Kimanyema mwenyewe anasema hivyo. Kulikuwa kuna mashindano ya kuweka dola, pound, randi pamoja na hela ya Kitanzania kwenye harusi ya dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, ambaye ameweza kuolewa na Msizwa. Diamond Platnumz yeye pia ameonekana kuwa na hamu kubwa sana ya kuweza kuingia kwenye ndoa, kwani aliweza kupost picha yake akiwa around nyumbani kwake na aliandika, inshallah Mwenyezi Mungu anijalie Idi ijayo nami nilie nikiwa kwenye ndoa. Hii ni moja kati ya caption ambayo iliwashangaza watu wengi pia, huku kukiwa kuna fununu fununu na tetesi nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuoa. Lakini si hivyo tu, meneja Diamond Platnumz Sallam SK alikuwa ni moja kati ya watu pia ambao wali break hii news kwa mara nyingine tena, mara baada ya alikuwa akiongea na bosi wa Belea na kusema kwamba Diamond Platnumz pia yuko kwenye mipango ya kuoa hivi karibuni. So hizi ni story ambazo zinaendelea kuweka wazi ile nia ya Diamond Platnumz kuingia kwenye ndoa rasmi, labda huenda mwaka huu hapa pia. Lakini si hivyo tu, chui kutokea kwenye mbuga ya WCB Wasafi, hapa anamzungumzia Rayvanny Vanny Boy, mara baada ya kutoka kwenye ile sherehe ya Esma harusi, Esma na Wasizwa, aliweza kupost na kuandika, jamani nichagulieni tarehe nataka kuoa. Haikuonyesha utani mwingi sana, japo yeye mwenyewe aliweza kuweka emoji ya kucheka mwishoni, lakini watu wengi walitafsiri kama Rayvanny pia na yeye huenda anataka kuingia kwenye ndoa. Lakini hii inakuja mara baada ya yeye pia na mama watoto wake Faima kuonekana kwamba hawako sawa. So huenda pia ndoa hii hapa ya Rayvanny ikawa haimuhusu pia moja kwa moja dada yetu Faima, kwani alionekana pia kwenye ndoa au hii harusi ya Msizwa na Esma si mtu wa kutulia, kutokana na video ambayo pia ilisambaa huko mtandaoni, unaweza kuiona hiyo hapo. Alikuwa anakimbia kimbia na watu walihisi pia alikuwa akikimbiza penzi lake, huba lake, kwamba lilikuwa linataka kumpotea. So ni vitu kama hivyo. So huenda pia tukazitegemea ndoa za Rayvanny na Diamond Platnumz siku za hivi karibuni kutokea WCB Wasafi. Tuendelee kusubiri, lakini maoni yako ni yapi kwenye hiki ambacho kimeendelea weekend hii, ndoa baina ya Wasizwa na dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz, na hii dhamira kubwa kwa hawa wasanii wawili kuonyesha kabisa kwamba wanataka kuingia kwenye ndoa, Diamond Platnumz na Rayvanny. Wanaoolewa au waolewaji ni wakina nani? Bado tunajiuliza pia, hatuna majibu. Tuendelee kusubiri na tutafahamu pia, na nitaendelea kukuletea updates zote kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea kwenye maisha ya mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia. Hii ni On Trending.